Kwema kabisa. Wewe umetoka wapi mpaka hapa Dar? Watu wametoka Njombe.
Nimetoka Mbeya, nimesafiri usiku kucha ili nije nitimize wajibu wangu hapa leo, niandamane na Watanzania wenzangu wanaoishi hapa Dar es Salaam. Ndio.
Mdude, hii ni nafasi ambayo serikali inatazama. Utaitumiaje vizuri kufikisha ujumbe unaotaka ufanyiwe kazi?
Kwanza, tafsiri ya maandamano maana yake watu wameshindwa kupata haki kwenye taasisi zingine za kiserikali. Hii ni tathmini pia mbaya kwa serikali, sio nzuri wala sio sifa kwa serikali. Sehemu yoyote ukiona wananchi wanaandamana kwa ajili ya kudai haki, wananchi wanaandamana kwa sababu sukari imepanda bei, wananchi wanaandamana kwa sababu ya sheria mbovu, maana yake ni kwamba taasisi nyingi za serikali zimekuwa corrupted, zimegubikwa na rushwa na zimewekwa mfukoni na haziwezi kutenda haki kwa wananchi. Sasa wananchi hawana sehemu nyingine ya kwenda, kwa sababu mahakamani au majaji wenyewe ndio wamewekwa mfukoni na serikali. Anaenda wapi? Akisema basi akachague viongozi anaowataka, tume ndio hiyo na yenyewe imewekwa mfukoni na rais, kwamba jimbo hili huyo atanikosoa bungeni, huyo hapana, huyo fulani. Kwa sababu wananchi wanaenda wapi? Na ndio wenye nchi wanaenda, wanalazimika kupeleka kilio chao au hoja zao kwa njia ya maandamano. Kwa serikali yoyote yenye akili timamu isichukulie hili jambo la kawaida, na badala yake ikae itafakari, ione wapi ilikosea na iweze kuwajibika inavyotakiwa, kuondoa hiyo miswada ambayo hiyo miswada ina utofauti na uchaguzi 2020. Tunakusanywa kodi nyingi, lakini fedha nyingi zinaishia kulipa posho, kuibiwa, kufanya nini. Kila mtu anaomba ateuliwe ili akaibe. Mawaziri sasa hivi ni matajiri wa kufa mtu. Wengine tunasikia wanajenga sheri nchi nzima huku. Mwingine nimepata taarifa kuna waziri mmoja ni ana ng'ombe mpaka hao watoto wake wanaenda kuchungia na V8 ng'ombe. Hela zote za walipa kodi, wakati huku sukari imepanda bei, nauli zimepanda bei, daladala kutoka 400 mpaka 1000. Kwa hiyo sasa tunataka tuwaombe wananchi watumie haya maandamano kufikisha ujumbe kwa serikali kwamba hii hali imekuwa mbaya, tunahitaji serikali iweke ruzuku kwenye mafuta ili mafuta yapungue na nauli zipungue. Lakini tunataka serikali iwajibike pia kwenye jambo la sukari, kwa sababu haiwezekani sukari leo kilo 5,000, sukari inakimbizana na kilo ya nyama kweli? Kunywa chai imekuwa anasa. Watoto wetu wanaanza kunywa uji kama zama za zamani za ukoloni? Hapana. Kwa hiyo tunataka serikali ichukulie hii hali kwa hati ya udharura. Na kumekuwa na kiburi, serikali haiwajibiki. Mmeona maandamano ya juzi yanabomoa madaraja, nyumba za watu zinazama.
Mafuriko sio maandamano.
Ni mafuriko ya zamani, mafuriko. Mafuriko ya juzi, nyumba zinazama, madaraja yanabomolewa, wananchi wamekaa juu ya paa, haumuoni mkuu wa mkoa, hawaoni zimamoto, haulioni hata hilo jeshi la wananchi. Mwaka juzi 2021 kulitokea mafuriko kule Japani. Mliona wanajeshi wako field wakiokoa watu, wakiwabeba watu, wakiwa na wale jeshi la okoaji. Hapa kwetu unaona mafuriko yanatokea, Dar es Salaam nzima inazama, mkuu wa mkoa yuko bize na masuala ya maandamano badala ya kufanya wajibu wake unaotakiwa. Na ndio maana tunasema tunataka katiba mpya ambayo itaondoa wakuu wa mikoa kama watakuwepo, wewe wa kuchaguliwa na wananchi, sio machawa hawa. Hiyo ni hoja ya kwanza. Hoja ya pili, tunataka hii miswada iondolewe kwa sababu hii miswada haina utofauti na zile sheria za 2020. Inawanyima wananchi haki yao ya kuchagua viongozi wanaowataka, kwa sababu kupanda kwa maisha, gharama za maisha kuongezeka zinatokana na ubovu wa uchaguzi mkuu 2020. Mniwe mnafahamu 2010, 2015, 2005 uchaguzi ule.